Yes, yo, ndani ya Mtua Records homie.
Mara nyingine yeah.
Tena tuko hapa kukuhabarisha, kukuletea habari moto moto yanayojiri mitandaoni ya kwenye matelevision huko, mataarifa ya habari, ma news, mambo moto moto yote tunayapatia hapa. Huko IG kwa sasa hakufai, hakufai, washia moto yeye mwenyewe baada ya kumdisi Alikiba na Ommy Dimpoz.
Domo kajiwashia moto.
Ommy Dimpoz kama kufuruka, kamchana kammaliza domo, domo hana ujanja, iko hivyo.
Yani analipua analipua analipua.
Kwa habari zaidi endelea kutembelea peji zetu, utapata mambo moto moto, mambo yote yanayojiri.
Diamond, unamtoka na baba yako rafiki yangu, atakuachia radhi, utaanza kukota makopo jalalani. Unakuja unatukana watu, nyimbo hauna nini sasa hivi? Kama nyimbo hauna utulie tu,
Sio unamtukana Alikiba.
usiwe unamtukana Alikiba.
Alikiba kakukosea nini sasa?
Alikiba kakukosea nini? Unamtukana eh?
Kama huna nyimbo kausha.
Kausha tu eh.
Yule baba yako atakuparazi.
Yule babako bwana atakuparazi, katembea na mamako atakuparazi yule mtu bwana, ukokote makopo jalalani sasa hivi we. Sasa kitu kingine unajisifia, unasema perfume zile za kwako sijui.
Kumbe
Tunamjua mtu mwenyewe, bosi mmoja wa kusaga wa AF na wa Clouds FM, na ile unaimba ile ya karanga sio ya kwako.
kusaga. Clouds FM. Karanga sio zako.
Karanga sio za kwako, unadanganya.
Unatudanganya.
Umesema tena South Africa una jengo lako lile, ile sio la kwako lile. Kuna mtu ndo kaacha pale ile nyumba ile, wewe unasema ya kwako.
Wewe kipusa wa Alikiba.
Una nyimbo bwana wewe sasa hivi kama vipi wewe, imba taarabu tu.
Kausha. Sio unatukana tukana, kausha.
Sio unatukana
Kama una jimbo unakaa kimya kama akina Mama Nei.
So unaimba nyimbo unaanza kutukana watu, sijui wamevaa vibukta, sijui nini na nini, sijui vikanga, sijui vinini, vichupi, sijui nini. Maneno gani hayo?
Hapo mtoto wa kiume una snitch snitch how come?
Mwambie babako akuachie radhi. Na kuachia radhi mwanangu lazima ukote makopo.
Sio mambo mwanangu. Haya, rudi studio karekodi nyimbo nyingine mwimbie na baba yako. Asante.
Mwimbie baba yako sasa.
Natosha.
Yes, yo, ndani ya Mtua Records homie. Yeah. Hapa mambo murwa, mambo burudani kabisa namna hiyo. Mtua Records nao tunavuka mipaka, tunafika mpaka huko mbele mbele mbefele kwa bidada Malkia wa nguvu mwenyewe Mange Kimambi, jeshi la mtu mmoja huyo akiamua kulipua hahitaji support ya Ommy Dimpoz wala nani, yeye mwenyewe anakutosha. Kamuuliza, kawaulizeni ambao yamesha wakuta kwa Mange Kimambi, vitu kama hivyo. Habari moto moto zipo katika peji ya Mange Kimambi, utazikuta ukitembelea kwa Mtua Records, utazikuta ukitembelea Udaku na nini nini, vitu kama hivyo utakuta mambo yanao trending, habari za bwana Dangote, Diamond, Domo na King Kiba, Ali Kiba, fundi, vitu kama hivyo, na habari moto moto nyingi sana, mambo yanayojiri huko. Moto umewaka, Diamond nini, Ommy Dimpoz anadai vitu kama hivyo. Haina haja kuelezea sana, maana wamefunguka katika peji zao. Kuna Malkia ya Nguvu, mtu na mamake wote wanaitwa Malkia ya Nguvu, si vichekesho.
Vitu kama hivyo sio vizuri sana wala havichekeshi, lakini da.
Beef imekuwa beef, yaani kama ya BIG na Pac, tusipoangalia mtu atatolewa roho sasa hivi tutazika mtu vitu kama hivyo, moto umewaka. Lakini mimi nachompongeza King Kiba, Kiba yeye bwana yuko kikazi zaidi. Majuzi hapa alikuwa USA kafanya show ya vitu kama hivyo, anapiga hela sasa hivi anajiandaa kutoa ngoma, japokuwa wanafiki ndo wanaleta fitna ili mchizi asitoe kazi, ila sisi tunamwamini King huwa hatuangushi siku zote yeah. Huyu Domo acha aendelee kurekodi tu nyimbo za kudisi. Sisi tunarekodi ngoma ambazo tukitoa ngoma kwa ajili ya kupiga hela show na vitu vingine kama hivyo. Asante sana Team Kiba, mna respect matusi nini najua sio hivyo. Yeah, ile ile timu Wema Sepetu, timu nani, timu nani. Achaneni na zile kina timu Zari sijui nini wale wazee.
Yeah, uko na ripota wako wa nguvu hapa. Asante.
Yes, bwana Mtua, nikiwa na kamanda wangu mwenyewe Arnold Schwarzenegger, mtu mbaya, mtu anayekula vyuma. Huyo ripota wangu wa nguvu kokote anafika, afu ni mtu wa sports. Yeye habari za michezo zote utazipata kwa bwana Arnold Schwarzenegger ndani ya Mtua Records homie. Huku leo kuna habari motomoto nyingi nyingi ambazo yapo yaliyojiri, yamejiri, vitu kama hivyo.
Ommy Dimpoz kafunguka, kaweka wazi, katupia picha pale yuko na mama yake Chibu nini, afu anadai ndo malkia wake wa nguvu, vitu kama hivyo babu. Mambo yamekuwa mazuri. Domo naye kamaindi kila wakati anaingia studio kurekodi ngoma anamdisi Ommy Dimpoz pamoja na King Kiba. Ya, nadhani hii inamtia shaka bwana Diamond Platnumz anapokuwa anaona King Kiba anataka kuachia ngoma. Yes. Naye anakuwa na stress, yani anafanya kama kumshtua Alikiba ili Alikiba akausha. Anajua moto ukiwaka umewaka. WCB yote wako kimya kama mmwagiwa maji.